Bodi ya Kusambaza Mbolea kwa Wakulima kuongeza mgao wa mbolea kaunti hiyo huku msimu wa upanzi ukikaribia. Wakulima hao wamelalama kiwango cha mbolea ambacho wamepokea ni kidogo mno na hakikimu mahitaji ya mbolea eneo hilo la Bungoma.
Naibu wa bodi ya nafaka nchini tawi la Bungoma amesema kuwa tangia mvua ilipoanza kunyesha tarehe 26 mwezi uliopita wamepokea mbolea gunia 30,000 na kuongeza kuwa mbolea hiyo ni ya kiasi cha chini mno ikizingatiwa kilimo ni zoezi ambalo hufanywa zaidi na watu wa ukanda wa magharibi.
Actually, this is the report up to yesterday. What we had received is actually 30,000 bags of planting fertilizer. As from 26th, when the long rain started, that is the fertilizer we have received. The only challenge we have been having is because fertilizer is being commissioned and the supply is not constant.
Seneta wa Kirinyaga James Murango ambaye ni mwenyekiti Wizara ya Kilimo ameelezea kuwa serikali haitaruhusu kitengo kinachohusika na ununuzi wa mauzo na bidhaa za viwanda kusambaza mbolea gunia chache ambayo haitoshi wakulima kutekeleza upanzi katika kaunti ya Bungoma.
Tumeletwa hapa na Senator wa Bungoma kwa sababu kuna tetesi ya kwamba kuna uhaba wa mbolea ya ruzuku ambayo inapeanwa na serikali. Na ni ukweli, wakati tumekuja hapa tumepata kuna gunia 6 peke yake ambazo zimebakia kwa ile mbolea ya upanzi. Na ninataka kusema hivi kwa kitengo kinachohusika katika ununuzi na mauzo ya bidhaa ya serikali ambayo iko katika Wizara ya Viwanda, kwamba wakati pesa imetengwa katika bajeti kununua mbolea, alafu nyinyi mbolea mnaleta mbolea ndogo, wakulima wanaumia, wakulima wanafinyana wakitafuta mbolea. Hiyo kama kamati ya seneti hatutaruhusu.
Akihudhuria zoezi la kupeana mbolea, Seneta Wafula Wakoli ameelezea wasiwasi wake dhidi ya patashika zilizoshuhudiwa. Aidha, amewapa matumaini wakulima kwani viongozi wameweka mikakati na juhudi ili kuhakikisha wakulima wanapokea mbolea ya kutosha.
Mheshimiwa Beth Syengo kuangalia jinsi halmashauri ya nafaka inavyofanya kazi yake na vile vile jinsi mbolea inavyopeanwa na changamoto zilizopo. Kama Senate na tukiongozwa na mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba sisi kama watu wa Bungoma tunapewa mbolea wakati unaostahili na wakulima wapewe mbolea hii kwa wakati unaostahili.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.